Ya barabara ya Mabanga, Marobo na Londo eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma wametatiza shughuli za usafiri katika barabara hiyo kwa kuchimba mitaro na kupanda migomba ya ndizi kutokana na ubovu wake. Wananchi hao wenye ghadhabu wamesema kuwa wamechoka na ahadi za wanasiasa wanazopewa mara kwa mara, wakitaja kuwa wanakumbwa na changamoto kuu katika usafirishaji wa bidhaa na hata kuwapeleka watoto shuleni. Wametoa wito kwa serikali ya kaunti ya Bungoma sasa kuhakikisha kuwa barabara hiyo itarekebishwa kwa haraka iwezekanavyo.
Hii barabara yetu kutoka Mabanga hadi Nalondo imekuwa barabara ya shida kabisa. Barabara bodaboda wetu wanaangusha watu kwa wingi. Unabeba mtu unamwangusha, badala ya kulipe wewe ndio unamlipa. Sasa sisi tumechoka na mambo ya MCA, wanakuja hapo wanaongea mambo yao, wanakuja kutengeneza barabara hawatengenezi. Sasa tumefika hapa, mbunge naye anaita watu anasema ati wanakuja kutengeneza, hawatengenezi.
Kitu ya kwanza MCA wanasema hii barabara hawaijui. Kitu ya pili wanasema mbunge ndiye nafaa asimamie. Mbunge alikuja akasema one week barabara imetengenezwa. Hadi leo hakuna.
Ukweli.
Gavana anapitanga hapa, akipita unafikiria ni risasi. Anapita anakienda few hatumuoni. Gavana ukitaka vizuri, hapa ndio tulihesabu kura. Uje utengeneze barabara mahali ulihesabiwa kura.
Kwa sababu kuna kijana wetu aliendesha pikipiki akaangusha mama mmoja, na leo sasa wakamshika ati walipe huyo mama. Hiyo ndio tumeamua tukasema hapana, mpaka tufunge hii barabara. Kama hata gavana ukuje kutengeneza hii barabara, kesho tena tutaamuka mapema tufunge hiyo barabara karibu hata miezi 2.
Siku Machimbo tulimpea kura, hiyo siku hii barabara ilikuwa mbaya sana, na Machimbo akatuagiza ya kwamba hii barabara atatuwekea lami, na mpaka wa leo hakuna lami imewekewa. Sasa mimi nataka kuambia Machimbo, sisi hatutaki lami, tunataka atuwekee tu murram peke yake na barabara, sisi tutumie barabara.
Naam, kwingineko mtazamaji.